Wanaofanya wote iwarudie. Nataka wanaofanya wote iwarudie. Back to the sender, back to the sender. Back to the sender. Okay? Ainuka, inua kichwa. Inuka, inua kichwa. Rudi kwa nomu yako. Mondi, Omondi, Mondi.
Mm. Mm. Yes.
Come back to your sense. Think yako sawa.
Sawa daktari.
Kwa tukitoka hapa, nataka tupeleke kwake. Hebu shika hivi. Takunywa hii maji. Takunywa maji. Alafu naomba uongee mambo, ukatae. Hebu shikilia hapa chini isitoke. Shikilia hapa chini isitoke, sukuma hivi. Alafu naomba ukiyakunywa ongea tu kimoyomoyo, ukikataa zile mapepo, vitu ambazo umetumiwa, yakane kimoyomoyo tu. Sawa?
Mm.
Akunywa. Take your time. Talk to them. Katae, kataa, kataa, kataa hizo maroho zote.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Daktari sasa.
Inafaa nimfanyie kitu arudi normal. Juu kuna mambo hata yeye mwenyewe haelewi. Hebu songa huku, songa hapo karibu na mlango. Lingana na mlango. Songa tu. Nyorosha miguu. Ah, hivyo. Huku sometimes kuwa sawa. Nataka urudie maisha yako ya kawaida. Tuambie nini huwa kinaendelea na aliye kusukuma kwa hizi vitu zote. Sawa?
Mm.
Sawa, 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 sawa. Urudi sawa. Rudi kwa hali yako ya kawaida. Nataka urudi kwa hali yako ya kawaida. Ujue mambo unafanyiwa si kupenda kwako. Wanaofanya wote iwarudie. Nataka wanaofanya wote iwarudie. Back to the sender, back to the sender. Back to the sender. Okay? Ainuka, inua kichwa. Inuka, inua kichwa. Rudi kwa nomu yako. Rudia hali yako, rudia hali yako, rudia hali yako. Rudia hali yako. Shika mikono, shika magoti. Nyorosha miguu. Shika magoti. Ya, hivyo. Tulia. Tulia tu. Inama tu. Omondi. Omondi. Omondi.
Mm. Mm.
Omondi.
Mm.
Omondi.
Mm.
Omondi.
Yes.
Come back to your sense. Think yako sawa.
Sawa daktari.
Kwa tukitoka hapa, nataka tupeleke kwake. Hebu shika hivi. Takunywa hii maji. Takunywa maji. Alafu naomba uongee mambo, ukatae. Hebu shikilia hapa chini isitoke. Shikilia hapa chini isitoke, sukuma hivi. Alafu naomba ukiyakunywa ongea tu kimoyomoyo, ukikataa zile mapepo, vitu ambazo umetumiwa, yakane kimoyomoyo tu. Sawa?
Mm.
Akunywa. Take your time. Talk to them. Katae, kataa, kataa, kataa hizo maroho zote. Jitenge nayo. Kwa sawa?
Mm.
Sawa.
Omondi.
Stand up.
Mm.
Sasa
Unanijua sasa?
Ongelesha.
Hebu approach ndugu yake kwanza muombe msamaha. Kama ako sawa,
Omondi.
Ongelesha ndugu zako.
hebu can you approach your brother and apologize?
Maana hujui ambayo umefanya hapa.
Hebu muonyeshe vile, hebu, si hata kofia daktari. Sasa hii kofia mbona hataki tumuone?
Toa, toa, unaweza toa kofia ama unaweza inua watu kuona uso wako sasa vizuri.
Omondi.
Mm.
Fanya nango baba.
Omondi, look at me.
Unaweza fanya hivi.
Maber. Ah.
Near.
Inuka, simama, simama.
Ushaiona Omondi?
Nataka simame ndio mjue yako sawa.
Mm.
Sasa yako sawa daktari?
Ya, uko sawa. Okay. Uko sawa.
Mm.
Na feel aje?
Hata kofia ndo tumuone angalau.
No, nimechoka tu ila nasikia sawa.
Nasikia umechoka.
Mm.
Haya mapepo ilikuwa inakutumia vibaya. Hebu toa kofia. Toa kuone vizuri kwa uso. Umejua mambo umefanya hapa?
Mm.
Unaweza kumbuka kitu umefanya yote hapa hivi?
Siwezi kumbuka. Kuna mwenye nimemuumiza.
Huwezi kumbuka? Hiyo ndizi nani amekata?
Mm.
Unaweza jua?
Mm.
Hata huwezi jua?
Mm. Mimi nimekata.
Eh?
Pole.
Hiyo ndizi nani amekata?
Nilikuwa sijui.
Hawezi jua. Ona ndugu yako hapo ulikuwa kidogo umuue.
Pole pole.
Eh? Unajua ndio umefanya hivi?
Pole.
Unajua ni ndugu yako.
Mm.
Unamjua
Unaweza jua wote?
Lewis.
sasa?
Najua Lewis.
Nataka unitajia watu wote hao hivi wenye wako mbele yao. Wale unajua.
Lewis Omolo Mili.
Huyu ni nani?
Ni Mili.
Mili nani kwako?
Bibi ya babake.
Na huyu ni
Babangu.
brother yako.
Mm.
Na huyu?
Huyu pia ni babangu.
So unaweza wajua saa hii.
Mm, namjua.
Unajua kidogo waue.
Pole, nilikuwa sijui kinafanya.
Slippers iko wapi?
Sijui.
Aliacha huko. Aliacha huko.
Hebu njoo. Enda chukua slippers zako.
Na uchunge mabati. Natembea kama mlevi.
Ni ile bado nguvu hazijarudi vizuri.
Ah.
Asante sana daktari.
So nataka utupeleke huko kwako huko chini.
Mm.
Yeah. Tuonyeshe juu tuna mashamba umeuza huko pia, si ndio?
Mm.
Ya, nataka utuonyeshe huko.
Mm.
Then sasa umerudi kwa your sense. Nataka utuambie sasa ukweli.
Mm.
Huwa kunaenda aje? Ni nani alikudanganya ama kama kuna chochote unajua usitufiche.
Mm.
Okay? Au ni ndugu zako.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi hapa sijakuja mchezo.
Mm.
Na ukinilazimisha nifanye kitu mbaya nitafanya. So nataka utuambie vizuri. Kulikuwa hivi na hivi na hivi. Kama kuna mtu yoyote ambaye amekuwa akikupush ufanye hizo mambo, nataka uambie ndugu zako wajue.
Mm. Mm.
Juu kwa saa hii bado wangali na ile hasira.
Mm.
Wanajua wewe ndio umewaste mali yao.
Mm.
Wewe ndio umeuza shamba. Yaani hao wanajua wewe ndio mbaya. So nataka kujieleza.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Twende. Kuna slippers?
Mimi
Ah, sawa.
Zile daktari huko unachoma zile vitu ama ziko sawa?
Ah.
Acha tuchome zile kwanza daktari.
I mean. Njoo kwanza.
Tuwachie tena lawama daktari jamani.
Kuna vitu vilikuwa hapo kwenye nyumba yako hata juu kama ulikuwa unajua.
Hiyo ni nyumba yangu bwana.
Ulikuwa unajua hiyo nyumba ya ndugu yako? Hizo vitu zilikuwa hapo? Hmm? Haukuwa unajua, si ndio?
sikuwa najua.
Haukuwa unajua.
Mm.
So, nafaa
Amundikia gigi.
Nilikuwa sijui.
tuzichome zote. Kwa tushazimaliza nguvu, kuzichoma tu.
Daktari umesema ako sawa sasa.
Si umeona hata amekukumbuka? Anawajua sahi. Na tukikuja hapa hakuwa anajua mtu yoyote. Yeye alikuwa ni vita tu. Ni yake ilikuwa ni vita tu.
Sasa atarudi kwa hiyo hali tena.
Ah. Kishatoa hizo ambazo zilikuwa zinawafunga, utarudi aje hapo? Anaenda kufunga njia zao zote. Kile kitu anajaribu kuwa ni giza. Giza giza. So naomba tuchome hizi.
Ndio daktari.
Tukishachoma tumemaliza hiyo kazi yote. Kuna kitu kitafanyika tena hapa. Kama nipate kitu kizuri cha kuwasha moto.
Umeona vile unafanana na brother yako bana? Unafanana sana.
Bas. Hizi sasa tumezimaliza nguvu. Kuna kitu zitafanya. Zungue.
Kisha zimeisha.
Remote imewaka kweli? Ah, iko sawa.
Iko sawa.
Waka. Nasema ukumbuki kabisa kitu ulikuwa unafanya.
We.
Sikumbuki. Sikuwa najua.
Dokta, hii tunangoja mpaka iishe kabisa ama?
Ikishika tu bora hiyo shike yote na unaweza songa bora ishaungua.
Director, siko sawa? Ah, twende basi.
Ngoja tupeleke. Ndio jamani. Muhindi.
Sawa. Sawa. Twende kazi. Kijana mdogo alikuwa anatumika vibaya kweli kweli.
Inaweza kutumika na familia.
Twende bro.
Mambo itakuwa fiti, usijali.
Bana kamera inamulika.
Watazamaji, mnaona venye kazi yenye tunafanya ni ngumu, make sure ume subscribe ndio mambo ikuwe fresh tena zaidi. Kazi ni ngumu hapa, ni kujitolea.
Umeanzia wapi? Ndio, simama kwanza.
Shamba inaanzia huko juu.
Kama imeanzia wapi?
Pale
Wapi?
pale kwa hiyo banana
Eh.
tena nikaenda.
Karibu yote ya
Oh, maji yote imeweza.
Za kila siku.
Wow.
Bro, ile shamba ya huko ile nasikia alipeana Nyalego.
Yes.
Alipea Nyalego huyu mwenye hapo penye wanakunyia pombe. Sijui kaa alipewa pesa. Nyalego ndo kulima hapo siku hizi yeye ndo upanda. Elvis, nani?
Mm.
Omondi. Diane. Hii shamba yenye ulipea Nyalego alikupea pesa? Juu mnakunywanga kwa Nyalego ama mlibadilisha na pombe?
Tulikuwa na brother ya babangu.
Mlikuwa na
Brother ya babangu. Akachukua hizo documents za shamba Mi nilipewa pesa 200,000 huku chini, nikakunywa. Yeye pia tukakunywa na yeye, then akachukua hizo certificate mpaka ya fathe.
Ulipewa 200,000?
Mm.
Ungenitumia hata 100.
So nani wanakutuma kufanya hizo mambo?
Mi sijui sahii ndo.
Mlikuwa mkikula na nani hiyo pesa?
Nilikuwa na brother ya ndugu wa babangu.
Eh.
Mm.
So ndio mnakula na hiyo pesa.
Mm. Na alichukua document mpaka ya death certificate.
Yeye ndiye ako nazo.
Mm.
Wah, unasikia?
Umeuza shamba yote.
Yote.
Hadi title deed ukapeana.
Nyumbani si nyumbani tena.
Omosh, umechange home kabisa.
Daktari, hapa kunaweza kuwa na tatizo. Hebu angalia.
Unaangalia. Mm. Endelea kujieleza.
Mm.
Eleza, eleza, eleza.
Sasa vile alikupea hiyo 200,000 ukafanyia nini?
Nilikunywa.
Hata kulipia Elvis school fees ya shule.
Wachana na school fees.
Nilikunywa.
Hata 100 ya kula hajanitumia.
Nilikula yote na brother ya babangu alininyang'anya, nikilewa ananinyang'anya zingine.
Ukamuuzia shamba zote. Yeye ndo pia alikutuma uue mzae.
Kenye alinituma na huyo mzae sijui.
Najua wewe ndio uliua baba.
Nimejua saa hii ndo nimekuwa mmeniombea.
Hujajua wewe ndio uliua baba?
Mm.
Nakwambia wewe ndio uliua baba.
Kwa nini unatufanyia hivyo? Sisi ni ndugu zako.
Na umetesa sana bibi ya ndugu yetu hapo.
Hadi unamfukuza nyumbani.
Namwombea pole, sikuwa najua kitu nafanya.
Daktari, hapa iko aje? Ni mambo. Ni mambo, hata wewe itafaa ulale hapa. Wewe usilale hapa kabisa. Sawa.
Naona hata hii nyumba ni kaa inaanguka.
Mm. Hata hebu angalia nyumba kwanza.
Almost kuanguka kabisa. Kwanza hii sehemu nyingine haipo.
Haiko sawa.
Mm.
Nini ilifanyika huku?
Nyumba ni ndogo. Sasa babangu alifunga ng'ombe, yeye ndo anakuja anafunga ng'ombe hapa, kwa hizo mamiti za nyumba inaanguka.
Huyu ni Nyalego.
Mm.
Ukamuuzia ukakunywa nayo pombe yote.
Yeah, nilikunywa.
Daktari, naomba tusaidie.
Omolo. Omolo. Omondi.
Mm.
Hii mtu ukipewa kupanda ulikuwa unajua maana yake?
Mm, sikuwa najua.
Ama aliyekuambia alikwambia upande kwa gate penye unaingilia, si ndio?
Mm.
Ushaijua maana yake?
Sijui.
Haukujua maana yake.
Mm.
Na mbona ungemuuliza mbona nipande kwa gate?
Nililewa hiyo siku.
Ulikuwa umelewa.
Sikuwa nafikiria.
Hii mtu ndio ilikuwa inakucontrol.